Kwanza nasema kwamba kama last Christmas vile walienda, it was disastrous, Munai.
Yes.
Wako na watoto wanne, they have four kids.
Yes.
Na mara nyingi asema kwamba yani, unajua sasa huu ndio mama mwenye boma sasa. That is mama wa kijana.
Yes.
Na wanapoenda huko, hiyo ndio nyumba huwa wanapika, kwa sababu wao wasema kwamba apparently hawajajenga kwao.
Yes.
Hiyo ndio nyumba huwa wanapika na wote wanakuja kula pale. Lakini anasema kwamba mara nyingi wanaenda hata wanaweza tuma pesa, Munai, ya matumizi.
Yes.
Wanasema kwamba wanaenda pale wanapata mama sio tuma pesa ya matumizi kwamba wanakuja.
Yes.
We, wanapata kumekauka kaukau. Yes.
Na ndio mmekuja kutembea.
Ndio mmekuja Christmas.
Unajua tena kawaida watu wanga tena wanakaribishwa kama ni kakuku unachinjia watu, watoto wako wajukuu.
Yes. Yes. Na hata zile vitu mtakuja mmenunua pale, mnaye vitu mmefanya shopping, Mother In Law anaficha.
Yes.
Yes.
Anaficha.
Yes, wakati atatoa ndio italiwa.
Yes. Si ati umeleta vyo vile lakini
Eti mmeleta eti oh, mtakula sijui ati sasa mtakula kula matunda pale, ati oh, mkate mtakula pale. Ah, mkileta nafunga lock and key.
Yes.
Lock and key, ndugu yangu.
Na tena ukiona tena mtu anafanya hivyo, utapata tena kuna vile wamezoea pia huyo mama.
So yeye anasema kwamba yeye hakatai, ndio ni kwa kina bwana. But every time akienda pale na watoto wake anaonanga yani wana feel very uncomfortable sana yani kuwa pale. Kwa sababu ni tabia ambayo hata yeye mwenyewe haelewi inatoka wapi. First of all, hizi bidhaa ambazo wanafungia ni hao ndio wameleta. You understand?
Yes. Ukiona tena anafanya hivyo, tena watu wa Nairobi siku hizi tena wako tabia mbaya. Unabebana na watoto wako tano, nne, umefanya shopping ya 8000.
Yes.
Hizo vitu tena mnaenda nazo shago, watoto wako ndio watazikula wazimalize. Yaani mnapelekea watu hasara. Mkitoka huko wametoka na gunia nusu ya mahindi, gunia nusu ya maharagwe, wametoka sijui na mboga gani tena.
Wewe huoni kama ni tabia weird, Munai, hata kwa wajukuu wako kakangu?
Uki- Ukiona ukiona anaficha lazima tena kuna reason. Kuna reason.
Mother In Law ambaye anaficha chakula na anaficha na anaficha na anaficha.
Umekuja kwa watu tena kutembea, shopping ya 6000 wako na watoto wangapi? 4.
Kuna watoto four.
Na wanakula.
Kuna mwingine nilikuwa nasikia alikuwa anaficha mpaka wajukuu wake chakula, Munai. Yani wewe mimi sema for instance, and God forbid, nichukue vitu nimefanya shopping nipelekea mamangu mzazi.
Yes.
And I know my mom, she would never do that in a million and one years.
Eh?
And then again umewacha watoto pale.
Yes.
Hawatapatiwa mpaka zinakuja zinaharibika. Wakati zimeharibika zile mikate zimekuwa na zile molds, ndio nyanya anatoa watoto wanakula.
Vitu za green. Yes. Wewe ni mchawi.
Yeah, I'm not see, I'm not making up.
Sasa unaficha, sasa zinaenda kuoza ndio unatoa.
Hii ni true story. This is a true story, my friend.
Unajua tena pia kuna wengine tena hata unapata mtu yani hapendi wajukuu wake.
Yes.
Kwenda ni mcheze huko.
So huyu mama, huyu jamaa mama anasema kwamba yani if I just think ile torture tutapitia huko ushago, hata afadhali tukaitoa pa Nairobi tusumbuke. Huyu kijana aende atembele mama yake, akimaliza arudi.
Ama mwingine tena mmeenda kutembelea nyanya ushago na watoto wako wanne.
Yes, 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 yes.
Hii wiki tena mnachinja kuku mbili. Wiki ya pili tena mnachinja kuku tatu. Hao si ni hasara? Hao ni kuficha wa kwenda.